Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Wiki iliyopita. Kama mnavyotambua, bajeti ya mwaka wa 2023/24 ni bajeti ya tatu ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyeapishwa tarehe 18 Machi 2021 kufuatia kifo cha Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Lakini bajeti hii imesomwa bungeni baada ya bunge kuridhia mkataba kati ya Tanzania na Imarati ya Dubai. Mkataba huu umezua utata na umechukua nafasi kubwa na hata kuweza kugubika mjadala wa bajeti. Kwa kawaida serikali unapoenda kuandaa bajeti na kuisoma bajeti, basi unapaswa kujenga mazingira ambayo wananchi wako wote na nchi kwa ujumla watakuwa wanalenga kuweza kuisikiliza na kuichambua bajeti na kuona bajeti inawaelekeza nini. Lakini hili kwa sababu ya huu mkataba, basi mkataba huu na mjadala kuhusu mkataba huu umekuwa unagubika yale ambayo yameletwa katika bajeti. Na mkataba huu una matatizo, una utata, na tunayaeleza haya kwa nia njema ya kuweza kujenga, sio kwa nia ya kuweza kuleta mtafaruku na mgawanyiko katika nchi. Jambo la kwanza, kimataifa, Dubai sio nchi huru, sio kwa Kiingereza utasema sovereign state, bali ni sehemu ya Umoja wa Imarati za Kiarabu au Umoja wa Falme za Kiarabu. Na UAE makao makuu yake ni Abu Dhabi na rais wake ni Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ndiyo rais wa UAE na ambaye pia ndiyo mtawala wa Abu Dhabi. Serikali za ndani za Imarati zina uhuru wa maamuzi mapana sana katika masuala ya ndani na hususan masuala ya uchumi na biashara. Lakini mambo ya nje na mambo ya ulinzi yako chini ya serikali ya umoja ya shirikisho, yani ya UAE. Na Imarati ya Abu Dhabi ndiyo yenye uwezo mkubwa katika Imarati saba zinazounda Umoja wa Imarati za Kiarabu, kwa sababu ndiyo yenye mafuta mengi. Imarati ya Abu Dhabi ndiyo yenye mafuta mengi, na tuseme katiba ya Imarati za Kiarabu inampa mfalme au mtawala wa Abu Dhabi kuwa ndiye atakayekuwa rais, na mtawala wa Dubai ni makamu wa rais na waziri mkuu. Kiuchumi yenye uwezo mkubwa ni Abu Dhabi. Na kwa kweli bajeti ya kuendesha serikali ya UAE inagharamiwa na Abu Dhabi. Na hata Dubai ilipokuwa na mgogoro wa kifedha baada ya kuanguka kwa soko la dunia, palikuwa na mgogoro mwaka 2008 uliotokana na mgogoro wa mabenki Marekani. Dubai ina mafuta kidogo sana na yanazidi kupungua, inategemea sana biashara, na pamekuwa na uwekezaji mkubwa katika sekta ya nyumba. Kuporomoka kwa mabenki Marekani kuliathiri sana Dubai mpaka ikawa haina uwezo wa kulipa madeni.
Serikali ya Abu Dhabi ama Imarati ya Abu Dhabi ndiyo inayosaidia Dubai kuweza kukabiliana na madeni yake. Nayaeleza haya kusisitiza jambo moja. Kimkakati kwa Tanzania ilikuwa tuweze kujenga mahusiano ya karibu na Abu Dhabi, ndio yenye uwezo mkubwa wa kifedha hata kabla ya kujenga ushirikiano wa kibiashara na Dubai. Sasa kwa taarifa ambazo ziko hadharani, sioni kama hilo limefanyika. Na hata ukitazama hotuba ya bajeti, kuna kiambatisho cha mwisho ambacho kimeeleza nchi ambazo zimetoa msaada wa kifedha kwa Tanzania. UAE haimo katika orodha hii, na Abu Dhabi na mfuko wake wa msaada, Abu Dhabi Development Fund. Abu Dhabi Development Fund pia haimo katika orodha ambayo imeambatishwa na shukurani ambazo zilitolewa na waziri. UAE na Abu Dhabi hawamo katika nchi ambazo wanasaidia Tanzania au kwa misaada kabisa, misaada isiyokuwa na masharti yote, au kwa mikopo yenye masharti nafuu. Kwa hiyo kimkakati kwa serikali na katika ushauri wetu tuliompa Rais tarehe 1 Aprili 2021 tulisisitiza kwamba umuhimu wa kuweza kutazama namna gani tunaweza kujenga mahusiano ya karibu na Abu Dhabi. Na wasiwasi wangu, na sina ushahidi kamili, ila ni wasiwasi tu wa kutazama siasa zilivyo za Imarati za Uarabu. Huu mkataba wetu wa kiserikali, intergovernmental agreement, unaweza kuwa haukuifurahisha sana Imarati ya Abu Dhabi. Sijasikia lolote kuzungumzwa, lakini kwa kawaida kwa wale mabalozi wa nyuma niliokuwa nakutana nao hapa Dar es Salaam, mabalozi wengi waliokuwa wanakuja hapa walikuwa wanatokea Abu Dhabi na sio Dubai. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ilipaswa tuweze kulipima katika diplomasia yetu ya kiuchumi. Na sheria iliyoanzisha mamlaka ya bandari ya mwaka 2004 inatamka wazi kuwa sheria hiyo inahusu bandari za Tanzania bara na bandari za Tanzania Zanzibar. Nadhani kifungu cha pili mosi kinasema hivi, na nukuu kifungu chenyewe kiko katika Kiingereza. This act shall apply to seaports and inland waterways in mainland Tanzania and Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo sheria ya mamlaka ya bandari ni sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inaelezea pande zote mbili za muungano. Sasa kwa kutumia sheria hii hauwezi ukazungumzia kwamba mkataba utahusu tu Tanzania bara. Kufanya hivyo kunasababisha watu wasiotutakia mema kuweza kuzua mambo ambayo yanaweza kutugawa. Tunaweza tukasema tu kwamba mkataba huu unahusu bandari ya Dar es Salaam, basi unahusu bandari ya Dar es Salaam. Tusiseme kwamba sheria iliyoanzisha mamlaka ya bandari ni sheria ya Tanzania bara peke yake. Ukisema hivyo halafu watu wanaitazama sheria Sheria inasema wazi kwamba ni ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo ni muhimu usijitafutie jambo kuwa unakosolewa kwa jambo ambalo ukiliweka wazi tu halitakupa tatizo lolote. Lakini vile vile baadhi ya vifungu kwenye mkataba, na tulizungumza hili, vinaweza kutafsiriwa kuwa vinaingilia uhuru wa Tanzania kufanya maamuzi yake ya msingi. Kwa hiyo mategemeo yangu ilikuwa ni kwamba bunge lilipoujadili alau lingerekebisha vifungu vyenye utata, lakini inaonyesha kwamba bunge halikurekebisha, na vifungu vilivyosomwa pale havikusomwa vifungu vyote, lakini ukiuliza unaelezwa kama vile mkataba wote kama ulivyo umeridhiwa. Sasa bunge lilikuwa na fursa nzuri tu ya kuweza kufanya marekebisho, lakini hilo halikuweza kufanyika. Na ikiwa kama swala ni kwamba tunahitaji kuimarisha uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, kwa kweli kama lengo lilikuwa ni hilo, palikuwa hamna sababu ya kuwa na mkataba wa serikali, hapakuwa wa baina ya serikali. Tungeweza kulitazama swala zima la bandari ya Dar es Salaam, ukaweka tenda zabuni ya wazi, makampuni mbalimbali yanayoendesha bandari yakatoa mapendekezo yake, ukateua mtu wa kuendesha bandari. Hapakuwa na sababu ya kuwa na mkataba baina ya serikali. Na mkataba huu tunauzungumzia sana na hivi, lakini mkataba wenyewe huu hauna uwekezaji utakuwa kiasi gani, taratibu gani zitakazofanyika, itakuwa kwenye mikataba inayofuata. Kwa hiyo kama swala ilikuwa kwa kweli kuboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam, serikali ingeweza ikatoa zabuni, watu wakatoa mapendekezo na makampuni mengi tu. Kama DP World ndio inayofaa zaidi, basi DP World ingeteuliwa kuendesha bandari hiyo ya Dar es Salaam. Jambo lingine ni kwamba hivi tunavyozungumza, pamekuwa na mradi mkubwa unaogharamiwa na Benki ya Dunia na Uingereza unaitwa Dar es Salaam Maritime Gateway Project, mradi wa kujenga bandari ya Dar es Salaam. Na ukienda kwenye tovuti ya Benki ya Dunia upande wa Tanzania, kuna kipande clip, nadhani ni mwakilishi wa Benki ya Dunia Tanzania anaeleza namna mradi huu utakavyoboresha utendaji wa bandari ya Dar es Salaam. Uwekezaji uliotegemewa kufanyika kati ya mwaka 2017 mpaka 2023 ni wa dola za Kimarekani kama milioni 420. Sasa mimi sina uhakika katika makubaliano ya serikali na Benki ya Dunia waliogharamia uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, kama palikuwa na makubaliano kwamba taratibu zilizotumiwa kumpata mwendeshaji wa bandari ndizo ambazo serikali ya Tanzania na wawekezaji hawa wa kuboresha bandari ya Dar es Salaam, ambayo kazi ilikuwa inafanyika sasa karibu mwaka wa 6 huu, kwamba haya ni makubaliano yaliyokuwa yameafikiwa, kwa sababu ikiwa sivyo, hilo nalo linaweza likaleta mgogoro kidogo katika mahusiano yetu na taasisi hizi za kimataifa.
Kwa hiyo baada ya matukio haya ni vyema basi serikali ikalitazama tu jambo, ikalitazama upya mahala ambapo pana matatizo, timu ya wanasheria ikaweza kuundwa, wakaishauri serikali kwamba pamoja na hapa tulipofika ni mambo gani ambayo yaweze kuchukuliwa kuweza kuboresha haya yaliyotokea. Kama kuna mambo ambayo yanahitaji yaweze kuondolewa, yaweze kuondolewa, na kama pana mkataba wenyewe hauna matatizo, basi ufafanuzi wa watu wataalamu uweze kutolewa. Kwa hiyo nilisikitika kidogo kwamba alau bunge lingeweza kuiahirisha hii ajenda, kutoa muda kidogo mambo haya yaweze kujadiliwa, lakini imetolewa siku moja na siku ya pili maamuzi yakaweza kuwa yamefanyika. Na haya tunaeleza, lengo ni kuboresha. Tukiboresha mambo haya sisi sote tunaweza kunufaika.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.